Waandishi wa habari wote ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa mchungaji wa mitume, manabii na maaskofu Tanzania, Komando Mashimo. Ni mchungaji wa mitume na manabii na maaskofu Tanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, imempendeza Mungu niweze kuongea na nyinyi siku ya leo ili ujumbe huu uwafikie watu walengwa kama jinsi Mungu alivyonipa maono ya jambo hili. Juzi nilikuwa na mkesha wa maombi wa kumwombea uzima na uponyaji mama wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama mzazi wa Dr. Magufuli. Baada nikiwa ndani ya mkesha huu, Bwana ilipofika majira ya saa 8:30, Mungu alinipa maono. Maono juu ya viongozi na wanasiasa watakaokufa mwaka huu. Bwana asifiwe wapendwa, ambao watakufa mwaka huu. Mungu akanipa somo la kushikia ili lieleweke. Akanipa andiko kutoka ndani ya kitabu Wafalme sura ya pili, Wafalme Samueli wa pili ule sura ya 12 na mstari wa kwanza, ambayo imeandikwa hivi: lakini jambo lile alilolitenda Daudi likamchukiza Bwana, ndipo Bwana akamtuma Nathani
Aende kwa Daudi, naye akamwendea akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja, mmoja wao alikuwa tajiri na wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua kwa kumlea, naye akakuwa naye pamoja naye na pamoja na wanaye, hula sehemu ya posho yake na kukinywea kikombe chake na kulala kifuani mwake, akawa kwake kama binti. Habari hii sasa mbele namwelezea huyu mfalme Daudi, anaelezwa mambo haya. Daudi akaulizwa, huyu maskini akafatwa na tajiri. Tajiri alipata watu gani? Alipata wageni. Yule tajiri akashindwa kuchukua ng'ombe wake, mbuzi wake, kondoo wake, kumchinjia nani? Kumchinjia yule mgeni. Akaenda kuchukua yule kondoo, yule mwanambuzi, yule ng'ombe moja maskini akamchinja. Mungu nikamuuliza, maandiko haya yana maana gani? Mungu akaniambia, yuko kiongozi kwenye serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo kiongozi kwenye nchi ambaye amefanya jambo kama hili. Basi Mungu nikamuuliza, ni mtu namna gani? Akasema ni mwanasiasa. Mungu akaniambia, inakupasa usimame useme na utoe siku za toba kabla kifo hakijamkuta huyu mtu, akafanye upatanisho. Nikamwambia Mungu, tukio hili limetokea wapi? Mungu akasema jambo hili limetokea kusini. Haleluya. Jambo hili limetokea kusini, kwamba iko familia inalia, familia inalia, familia imetendwa jeuri. Baadaye Mungu akanipa picha nyingine zaidi, nikaona askari wamebeba mitutu, wamebeba bunduki na mtu mmoja mwembamba, mtu mmoja mwembamba. Nikamuuliza Mungu, huyu mtu ni wa nini? Akaniambia angalia. Yule mtu mwembamba akaongozwa mpaka sehemu kama benki. Alipoingia benki akawa amesimamiwa nje, kuna askari wana mitutu. Baada hapo yule bwana akatoka na pesa ndani ya benki akazikabidhi. Nikamuuliza Mungu, Nini maana ndoto hii? Akasema yupo mwanasiasa mmoja ambaye amefanya jambo hili. Ndugu zangu, jambo hili limetokea mkoa wa Kusini, maana Mungu akanionyesha Kusini, na kuna watu ambao watakiwa hiki kikombe wataking'wea, watakinywa kikombe hiki wasipofanya toba na kuifuata familia ile kuiomba msamaha, hakika Mungu atawapiga. Na jambo hili Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mungu akanionyesha bado halijamfikia, haijamfikia. Nikamuuliza Mungu, inakuwaje? Kwa maana tayari nchi mbona imesimama, ina utulivu, mbona viongozi wana upendo na watu? Mungu akasema, kama unavyomuona Mheshimiwa Rais, unavyoona mtumishi wangu Rais, hakika huku bado kuna tatizo, na jambo hili bado kwa sirini, hajalijua. Mimi nitoe agizo, huyu kiongozi mwanasiasa aliyefanya hili anasababisha, na tayari kuna familia zimeshapigwa na Mungu, wake zao, watoto wao waliohusika kwa huyu maskini kumfanyia mambo yasiyofaa. Ndugu zangu, wowote waliohusika na jambo hili, Mungu hajawahi kuniambia uongo. Sijawahi kuona maono ya unabii wa uongo, haijawahi nikaongea uongo. Mungu wangu ni mwaminifu. Kila jambo ambalo Mungu amenifunulia lilitimia kwa wakati wake. Agizo langu ni hili. Mungu, agizo alilonituma nalisimamia hapa, nalisimamia hapa. Ufunuo sura ya 10 ule mstari wa 11 imeandikwa, wakaniambia imekupasa kutoa unabii tena juu ya watu na taifa na lugha na wafalme wengi. Kwa ninasimama hapa, mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Nasimama hapa, hakuna nabii yeyote Tanzania mnaowasikia popote pale wenye roho ya Mungu. Kwa mnisikilize ili mpate majibu. Kwa ninakuomba wewe mwanasiasa ambaye ulihusika kwa njia moja au nyingine kutaabisha familia ya watu, ile familia inalia, wale wazee wanalia, yule kijana ambaye umetumia njia ya kumtaabisha analia, Mungu amenionyesha analia, umemdhulumu haki yake. Tengeneza mapema, maana mwaka huu usipotengeneza utakufa na heshima yako haitaonekana, bali utaibika. Sikiliza, jambo kama hili Mungu alivyonionyesha, nimewahi pia kuongea na viongozi wengine wa serikali, wa siasa, mambo kama haya awamu iliyopita, lakini bado Mungu wangu ni mwaminifu. Hili jambo ni hatari. Naona waziri anaenda kufa, naona waziri anaenda kufa. Huyo mtu ana cheo cha uwaziri. Haleluya, ana cheo cha uwaziri aliyefanya mambo kama haya. Kwa hiyo na wale ambao mlitumiwa mkashinikizwa kushurutisha ule kijana ambaye namwona kwenye maono na mkamuongoza na mitutu mpaka benki, Mungu ataenda kuwachapa. Na wengine tayari mnachachapika. Rekebisha. Toba ndio msaada. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mungu ni wa upendo. Hebu niwaombe ndugu zangu, viongozi wanasiasa na viongozi wa serikali na watu wote, mkae kwenye utaratibu wa kutenda haki. Hebu muwe na uchungu, muwe na huruma kama jinsi Rais alivyo na huruma na watu wake, kama vipi rais alivyo na uchungu na watu wake. Hebu na nyinyi msimame ili kuwasaidia Watanzania, msiwaangamize Watanzania. Waziri uliyefanya jambo hili, Mungu anaomba ukafanye, anakuagiza ukafanye toba kwenye familia, ukaikumbukia ile familia, maana tayari ni kilio ndani ya familia yako. Mungu akaniambia hivi, tatizo hili limesababishwa na mke. Mke huyu niliyomuona Mungu sababu ni mke wa waziri, huyu ndiye alimwambia huyu kama ni waziri. Waziri naye akatuma watu wengine. Haya ni maono ambayo Mungu ameonyesha, na nimeona cheni watu wengi, kuna viongozi ndani yake ambapo Mungu akanionyesha wako viongozi wa mkoa, wako wa wilaya ambao walihusika. Hakika Mungu hawezi kutoa neno na neno lake likamrudia bure bila kuyatimiza mapenzi yake. Narudia tena, sina mengi, nimeleta habari njema za unabii. Wewe waziri, usipotengeneza sasa na kufanya toba mbele ya Mungu wako, wewe unakwenda kusahaulika. Bwana anaenda ukushusha na ukuaibisha kabisa. Huyu bwana baadaye Mungu akaendelea kunionyesha kwamba kumbe huyu waziri kabla hajawa waziri ametembea naye, nikamwona anamsaidia kwenye maono, nikamwona anamwandikia kwenye maono, naona anamsaidia mambo ya kuongea, na baadaye Bwana akawabariki kwa pamoja. Kwa hiyo baada ya kupata nafasi akabadilika, akamgeuka, akamtangazia vita, akaamua kumfanyia aliyomfanyia, ndiyo alichomlipa. Baada ya kumlipa mema, akamlipa uchungu. Mungu anasema hivi, yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Mungu ni wa wote wenye mwili. Kwa hiyo nikuombe, na ninatoa wito kwa viongozi wote wa dini ambao Mungu anawapa ujumbe kwa ajili ya mtu yoyote, msimame mseme, msimame mseme, ili Mungu atukuzwe. Haleluya. Waandishi wa habari, haya ndio maono yangu. Kama kuna mwenye swali au ile swali lake. Sawa na jinsi ambavyo Nabothi alivyofanyiwa. Nabothi alikuwa na shamba, akimiliki shamba, lakini kuna mfalme akaingia kinyume, akapora shamba. Lakini maono haya yanamhusu waziri. Mungu akanionyesha mtu mwenye cheo cha uwaziri, cheo cha uwaziri, kama jinsi Mungu ambavyo alivyokuwa amemuinua mtumishi wake kule Misri. Cheo cha waziri, yule mtu kwamba walianza pamoja safari, watembea pamoja kabla hajawa waziri. Huyu bwana ndio msaada wake kwa mambo na hatua mbalimbali. Ikafikia hatua ya mwisho wakafanikiwa pamoja, wakafanikiwa pamoja. Huyu sasa, huyu mwingine ambaye ndiye ambaye yeye alikuwa ndio kiongozi, ni mwanasiasa. Walipofanikiwa na mheshimiwa rais akamteua, akampandisha, huyo bwana akamsahau huyu. Alichofanya ni kukomba na zile sheha alizonazo nani? Yule mtu. Kwa baadaye nikawa kwenye maono kama msafara wanaandamana sasa, yeye haji kama anapiga simu, anaagiza, umeelewa? Anaagiza, anaagiza, wanaagiza viongozi wa chini yake. Yule waziri akachukua msafara, wakaenda kumvamia yule kijana. Kwa mujibu wa maono niliyoyaona, yule kijana msafara umeenda mpaka mtaani kwake, akadharaulika, akaaibishwa, akafedheheshwa na baadaye akaingizwa lock up. Haya ndio maono nayoona, na Mungu wangu ni mwaminifu. Mwisho wa siku sasa, ile familia inalia ya ule mtoto, yule mtoto analia, machozi yao yamefika mbele za Mungu, kama jinsi wana Israeli ambavyo walilia Misri kwa mateso wa Misri, Lakini leo Mungu yuko hai.